Katika kijiji cha Malakoteni, kaunti ya Tana River, tunakutana na Zainab Haloni mwenye umri wa miaka 33. Zainab anafahamu fika uchungu wa kukeketwa. Kwa kawaida wasichana wengi hukeketwa punde tu shule zinapofungwa, lakini kwa Zainab ilikuwa ni wakati alipojifungua mwanawe mwezi Januari mwaka huu.
Huyu bwana ameniwacha na mimba mwezi 3, akasema kumbe wewe mwenyewe hujatahiri, akatoroka. Wakati nimezaa huku mtoto, nimeingia nikajifungua, nyanyangu ikawa amesema huyu bwana amekutoroka ajili wewe hujatahiriwa, wacha nikutahiri. Ikawa amenitahiri.
Ni baada ya tukio hilo ndipo mumewe wa miaka 2 aliporudi nyumbani, ila kwa Zainab maisha hayakurejea kama ilivyokuwa awali.
Ikawa nimezaa saa hii kisha nikatahiriwa tena. Nimesikia uchungu sana mimi.
Kwa mujibu wa wanaharakati wanaopinga ukeketaji, ni kitendo ambacho kimekita mizizi katika jamii zilizoko eneo la Tana River.
Watu walikuwa wakitoka Mombasa wakija huku kukeketa watoto wao. Tukaipinga hiyo kitu area hii ya Bilisa location, mambo ya kukeketaji ikawa imepungua, lakini inafanyika kisiri.
Kwa sababu ya curfew, wanajua hakuna watu watakuja kuwachunguza wanajamii. Kwa hivyo wanachukua hii fursa kuweza kuwakeketa wasichana usiku.
Mwaka 2011 Kenya ilipitisha sheria inayozuia ukeketaji wa wasichana humu nchini, pia na marufuku kwa wale wanaovuka mipaka kuelekea mataifa jirani kwa shughuli hiyo. Aidha, ni sheria ambayo pia inaelezea kuwa ni hatia hata ikiwa mtu binafsi amekubali kukeketwa au anayetekeleza kitendo hicho akiamini kuwa ruhusa ilikuwa imetolewa na anayekeketwa. Licha ya kutokuwepo kwa sababu za kisayansi zinazounga mkono ukeketaji, ni kitendo ambacho kinashuhudiwa mara nyingi haswa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Shirika la Amref Kenya likiorodhesha jamii ambazo zinajulikana kwa kutekeleza ukeketaji: jamii ya Wasomali na asilimia 97, jamii za Kisii na Kuria na asilimia 96 na jamii ya Wamasai na asilimia 93.
Most of them, they undergo the fourth degree cut, whereby we only left with a hole to pass or the menstrual or for coitus. So this girl really have it rough during her menstrual cycles.
Ukeketaji huwa unamnyima mwanamke ile raha ya uke anapokutana na mwanaume.
Na huku juhudi zote zikielekezwa kwa wakeketaji walioko mashinani, shirika la Equality Now linaibua maswali kuhusu wahudumu wa afya ambao sasa ndio wanaotekeleza shughuli hiyo.
Wakunga na wale wamama wanatahiri watoto wakome kuwakeketa wasichana na wamama wanapokuwa wanajifungua.
Tunaomba mashirika kama tunaweza kupata sport tuweze kuelimisha hawa jamii yetu, maana hiyo yote ni ajili ya kutokuwa na elimu.
Zainab anasema kuwa yeye bado huchekwa na watu kutoka jamii yake kwa sababu ya wakati na jinsi alivyokeketwa. Kesi inayopinga sheria ya Kenya kuhusiana na ukeketaji iliwasilishwa mahakamani na Daktari Tatu Kamau. Daktari huyo akiitaka mahakama kuamuru kuwa sheria hiyo ya kuzuia ukeketaji imepuuza haki za kibinadamu za kutaka msichana au mwanamke kujiamulia masuala yanayohusu afya yake na tamaduni za jamii yake. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.